Wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuja na kumchafua Zari the Boss Lady kwamba by the way Mange Kimambi ameenda huko kwenye Google na amesearch matatizo ambayo yalishawahi kutokea kwenye chuo ambacho Zari the Boss Lady anakisimamia.
Okay.
So akapata kuna mgomo ambao ulitokea, yeye anasema mwaka jana kwamba kuna watu ambao waliandamana kwenda kuomba pesa zao ziweze kurudishwa kwa sababu chuo kilikuwa na service mbovu, kulikuwa na terrible classroom condition, manake vyumba vya kusomea kidogo vilikuwa na mazingira ambayo si salama lakini vile vile wa uongo uongo, kulikuwepo uongo uongo mwingi sana lakini vile vile kulikuwepo na uchaguzi wa masomo mbaya.
Sawa. Okay. Hali sio nzuri. Okay.
So vitu tofauti tofauti kwa kweli ambavyo Mange Kimambi amevileta kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho chuo.
Okay.
Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba imagine Zari the Boss Lady anakuja na kujitapa mitandaoni kwamba eti yeye ana pesa wakati anadhulumu wanyonge kama hawa watu wanaandamana wakina mama ambao wametafuta pesa zao kwa mazingira magumu, alafu yeye anakuja na kusema yeye ana pesa wakati pesa ni za utapeli.
Watu wanaandamana kina mama. Okay.
So ameelezea mambo mengi kwa kweli, tumekwisha kuelezea, so hatuna haja ya kuyarudia rudia sana. Sasa komenti za watu hapa ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema, anajiita Stargirl, amekuja na kusema kwamba asante dada Mange, hata tusio na timu ila tunamkubali sana Wema Sepetu, yaani umetufanya tujisikia furaha sana. Mimi nakupenda bure, haki tena wewe Mange Kimambi. Huyu hapa anajiita mfungua kodi wa Insta amekuja na kusema kwamba timu Zari, kwamba timu Tanzania uzalendo wenu ndo huu sasa. Yaani dada Mange ni vile tu wabongo wanashobo na hawa foreigners na kuwasujudia na wanapenda sana kudanganywa mno. Ukiwaambia ukweli kazi yao ni kukuchukia maisha yao yote. Hizi shutuma za skama zipo nyingi sana na sio tu za college, bali kuna zingine nyingi tu. Ukisema kazi yao wao ni kupaniki na maneno ya shombo kama wanaomsujudia watamwambia wivu tu, watasema sijui ni mzuri, sijui huyu ni tajiri kuliko binadamu yoyote yule. Sometimes unawaelewa, hasa watu hawana hata exposure yoyote. What do you expect? But time will tell. Just sit and wait. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Again, sihitaji nungunungu yoyote kwenye komenti yangu. Anasema wala stagi tagi za kizwazwa.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwanza umeona video ya mtoto wake yule ambaye alisemaga kwamba yeye ni gay. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nimeona dia, ila naogopa kuongelea maana na mimi nina watoto wa kiume. Ngoja kwanza watoto wangu watie mimba watoto wa watu, hapo ndo nitafungua mdomo. Jamani, yule mtoto mpaka ameniogopesha. Anasema Mungu tulindie watoto wetu. Hii topic naomba nisiongelee kabisa kwa sababu na mimi nina watoto wa kiume.
Wa kiume.
Eh, kuna video
Okay. Nyingine tena.
jamani, haya mambo ni moto.
Kwa hiyo inabidi Mange Kimambi hizo swala nakwambia siwezi kaliongelea hilo swala kwa sababu pia mimi na mtoto wa kiume.
Huyu hapa anajiita Sinta amekuja na kusema kwamba mwaka 2016 na sasa hivi tuko mwaka 2021. Da, wewe kweli una makasiriko na Zari the Boss Lady kutoka jana usiku mzima. Anasema kwamba tunajua humpendi Zari ndio maana amekushinda kila kitu. So huyu hapa anasema kwamba hizo taarifa za Mange Kimambi ni za mwaka 2016. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba 2016 usijifanye huna macho.
Sawa.
Hiyo article ya kwanza ni ya mwaka 2020, kuna zingine za mwaka 2019 pia. Mnatetea hata visivyotetereka jamani. Huyu hapa anajiita Eza Grace amekuja na kusema kwamba mkome mtoto wa mwenzio hovyo, roho mbaya na mifupa yako nyoo.
Kwamba roho mbaya na mifupa yako.
Kwamba mkome mtoto wa mwenzio hovyo, roho mbaya na mifupa yako nyoo.
Amwache. Amwache kumwandama. Okay.
Huyu hapa akaja akasema anajiita Charity amekuja na kusema kwamba kwani Ashaboko kafanya nini jamani? Hebu tukiwa tunawapasha watu, jaribuni kutumia busara kwa majina ya watu au miili ya watu.
Haya je, wewe jinsi ambavyo ulivyo una kitu gani ambacho unaweza kuringia? Hebu tuache ujinga, tufanye kazi. Watu kwamba watu mna familia bado mnakuja kuposti vitu ambavyo havina hata maana ka. So huyu hapa
Analalamika kwamba Asha Boko kakosea nini?
Kwani Asha Boko kafanya nini jamani?
Kwa nini?
Hebu tukiwa tunawapasha watu habari jaribuni kutumia busara kwa majina ya watu.
Kwa maana yake kutumia jina lake. Kwa maana yake hilo Asha Boko yeye, kwa sababu wewe pia ulisikia jana, ulisikia unasema kwamba hivi Asha Boko anajisikiaje kumhusika sasa.
Yeah.
Ya, kwa sababu unakuwa sio vizuri, kwa sababu kama Asha Boko kama mnene kama Asha Boko si nini, yeye mwenyewe anajisikiaje?
Asha Boko yeye anajisikiaje? Unajua hata mimi ndio maana nakuwa najiuliza sana kwamba wanaposema Juma alikuwa anasema Zari yani kama vile Asha Boko au kwa vile yeye ni mchekeshaji, mama watu ana shida.
Lakini sasa bado tu hata kama mchekeshaji aweze kuwa mfano yani, kwa maana yake mimi ndo mtu yote akiwa na mwili wa ovyo ovyo ni mimi. Yaani mtu akinenepa akaona mwili wa kama ni mimi. Kwa lazima kidogo naye ajisikie vibaya. Ndio maana hapa amesema kwamba hivi tu kidogo maneno ya majina ya watu tu maneno makini.
Chakubanga hapa akaja akasema kwamba huyu tutajua hadi chango yake ilivyotuliwa. Jamani, hapa kidogo ameandika matusi matusi. Huyu hapa anajiita Jorin amekuja akasema kwamba asante sana Mange Kimambi kwa kununua kesi. Huyu bibi anataka kupanda baadhi ya Watanzania kichwani, atuliza uzee wake kule. Kutwa kuanza kutuongelea tu sisi Watanzania.
Bwana wao wa Tanzania wamuongelei. Lakini Tanzania si naona mnawakilisha na Mange Kimambi, nani sasa kumuongelea Zari? Inabidi atokee mmoja mwenye nguvu. Kwa mwenye nguvu wengine hawawezi, nguvu ndogo sana.
Sababu wengine ameshindwa.
Yaani kwanza Zari waga na ingia kwenye comment na pita tu anakuangalia hivi sasa, maskini, endelea tu kuuza vyombo vyako wewe. Endelea tu kufanya kazi fulani.
Huyu hapa anajiita Gi Mapigo amekuja, anaitwa Gi Mapigo Chantel OG amekuja kusema kwamba haki dada wa taifa, wewe ni kiboko. Anasema Bitu Kinao kajikausha kau, mbona hakujibu kama alivyokuwa anamjibu Wema Sepetu? Kazi kumwonea Wema tu, kapata kiboko yake sasa.
Kabidi atulie.
Ramadhani katulia.
Kwa sababu ni vizuri, kwa sababu mimi naamini kabisa akishatulia hata Mange Kimambi atabidi atulie, ataacha kumuongelea tena. Lakini kama ataendelea yatazidi kuwa mazito zaidi, mazito zaidi na zaidi.
Huyu hapa anajiita Anastasia amekuja kusema kwamba yani inaonyesha tu ni chuki zako binafsi. Zari anawalaza macho na hivyo hawajibu basi, vinyesi vinawabana kwelikweli, hatari. Acheni aliyenacho atambe. Okay, kwamba acheni aliyenacho atambe.
Atambe.
Mwingine anajiita Mary Msuko amekuja na kusema kwamba slide ya mwisho mumenielewa nyie, lakini anasema ni Tanzania pekee ndio mnambebisha huyo manzi, lakini huku kwetu 254 yani tunamchora tu, kwamba tunamchora tu.
Okay.
Anasema kule akifika asifike ni wa kawaida sana, yani hakuna tofauti yoyote kwamba nchini Kenya afike asifike hakuna tofauti yoyote.
Hatiatishi chochote, lakini Tanzania ndo tunambebisha.
Bwana, weka komenti yako hapo chini.